Ngeze umwanya wo guha kaze umuvugabutumwa wacu w'uyu munsi.
Ni wakati wa kumkaribisha mhubiri wetu wa leo.
Hama turaha mama kugira ngo amusabire imigisha n'inkomezi.
Tunamwalika Mama Cecilia amwombee mhubiri wetu.
Dusenge. Mana yo mw'ijuru, Mana y'icubahiro, nongeye kuza imbere yawe Data wo mw'ijuru, ndagushimira, ndagukengurukira cyane kugira neza kwawe. Ndagushimiye ko watuzigamye bugeze agatondo gushika muri aka kanya ukaba ukiri kumwe natwe. Ndagushimiye ko wayuguruye ingoro yawe tukinjira. Ndagushimiye ku bikorwa byose bimaze gukoreka. None Mana yo mw'ijuru, nzanye umukozi wawe, uramuzi kandi wamutahura wo watoranyije kuri uyu munsi. Ndamushyize mu maboko yawe kugira ngo umuhezagire kandi umusinge ku rutare rutanyeganyega, ntanyeganyezwe n'umuyaga. Mana yo mw'ijuru, ndagusabye kugira ngo amajambo wamutumanye ntagabanye kandi ntiyongeze. Ndagusabye kugira ngo umuzitirire kandi umuhezagire. Natwe tugiye kumva amajambo yawe, ntiyatse mu gutwi ngo yaturuke mu kundi, yagire icyicaro mu mitima yacu, yaduhindure, yagira aho yadukuye n'aho yadushikanye. Urakoze Mana yo mw'ijuru ko ubyumvise kandi ugiye kubidukorera mu izina rya Yesu Umwami wacu. Amen.
Amen. Murakoze cyane.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru tena Mungu kuwa mbele zenyu siku ya leo.
Ndashima Imana kuba n'imbere zanyu k'uyu munsi wa none.
Haleluya. Siku ya Mungu ambayo ilipita
Indwi yahera y'uwa Mungu
nilikuwa nimewaambia tumekomeshea kwanja hapo
nanavuze ko duhagarikiye ngaho,
na tutarudia siku Mungu atatuneemisha tena kusimama.
ko tuzosubiraho Imana iduhaye umwanya wo guhagarara.
Kwa hiyo sikutarajia kama siku ya leo nitasimama tena mbele zenu,
Kandi sinari nzi ko uyu munsi mba guhagarara imbere yanyu,
lakini kwa neema ya Mungu amependa tena niwe mahali hapa.
ariko ku buntu bw'Imana, Imana yagombye ko mba ndi imbere yanyu k'uyu munsi.
Tusikie tena nini anataka tuambia siku ya leo.
To hear what he's going to speak to us about today.
Nashukuru kwa ajili ya mjakazi wa Mungu Nadia.
I thank God for the servant of God, Nadia.
Nilisikia walikuwa wagonjwa
I heard she was sick,
na hivi Mungu amewaponya, sifa na shukrani zimrudilie.
and now God has healed her. Praise be to God.
Haleluya.
Amen.
Unajua tunaombeaka watu wote na wagonjwa,
You know, we pray for everybody, including the sick.
na tukiona watu wanasimama tunamshukuru Mungu.
And when we see people standing, we thank God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ila nitaomba mkiwa wagonjwa mko natupigia masimu,
But I'm going to ask you, when you're sick, please call us.
msikuwe mnanyamaza kimya.
Don't stay quiet or to yourself.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru tena kwa dada yetu kutoka Kenya.
And I thank God for our sister from Kenya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tulisema hii kanisa ni international,
We said this was an international church.
inaleta mataifa yote ya ulimwengu na inawafanya kitu kimoja, familia moja, tena wandugu.
It brings all the nations of the world, and it makes them one. One family and relatives.
Nashukuru tena kwa mtumishi wa Mungu Obedi,
I thank God for the servant of God, Papa Obedi.
afanye hivi
I would ask him to wave.
Abedi.
Abedi.
Haleluya.
Amen.
Ule ni ndugu yetu kutoka Uganda.
He is our brother from Uganda.
Hii inakuwa mara ya tatu anakuja kukusanyika pamoja nasi.
This is his second time gathering with us.
Ameendelea kutimiza kila alichokisema,
He keeps on fulfilling what he had promised.
na tunasema kweli Mungu amubariki.
And we say, may God bless him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tungali katika neno lile lile
We're still in the same word
ambalo tumekuja tukitembea ndani siku zote hizi.
that we've been talking about for the past couple of weeks.
Na kichwa chetu cha neno
And our today's headline,
tangu vile tulipoanza, kichwa ilikuwa inasema elewa adui wako.
like how we had started, the headline said, understand your enemy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tumekuja tuko tunazungumza mambo mengi,
And we've been talking about a lot of things.
na wakati tunafikia mwisho
And at the end,
tutafanya muktasari kifupi cha mambo yote tumetoka kuongea muda wote tulikuwa tunazungumza hapa.
we're going to make a summary. We're going to make a summary of everything we've been talking about here.
Haleluya.
Amen.
Na Sitakosa kuendelea kuwakumbusha ya kwamba kuna maneno Mungu alizungumza nasi tukianza mwaka huu,
And I will not stop reminding you that there are words that God spoke to us about when we started the year.
na kuna mambo mengi Mungu anaenda badilisha katika kanisa hili, ingawa tutatembea sawasawa na makusudi ya Mungu.
And there are a lot of things that God is going to change in this church. Only if we walk by His will.
Tukasema Mungu alitupa mambo matano.
We said that God gave us 5 things.
Tukasema jambo la kwanza tumgeukie, la pili tutafute uso wake, ya tatu tuache njia zetu,
First is to turn back to Him. Second is to search for His face. Third, to let go of our ways.
ya nne akasema tutubu, na akasema tuone kama hataiponya nchi yetu.
Fourth is we should repent. And He said we will see that He's going to heal our country.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukizingatia mambo hayo, kuna vitu Mungu anaenda kufanya ndani ya kanisa hili na ndani ya maisha yako binafsi.
If we hold on to these things, there are things that God is going to do in this church and in your life, in your personal life.
Na tukaona kama neno kubwa sana katika mambo matano hayo
And we found one word out of all these 5 things is prayers.
ni maombi. Maana pasipo maombi hawezi kutafuta uso wa Bwana.
Because without prayers, you cannot look for the face of God.
Utakuwa umejidanganya kabisa.
You'll be deceiving yourself.
Pasipo maombi hauwezi kupewa nguvu za kuacha njia zako mbaya.
Without prayers, you cannot be given strength to let go of your ways.
Pasipo maombi hauwezi kabisa kufanya utubio ya kweli
Without prayers, you cannot do the true or the true meaning of repentance and more.
na mengine na kadhalika. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Nataka tutembee polepole.
I want us to walk slowly.
Leo sitaenda kwa haraka, ijapokuwa sitatumia muda mrefu sana.
I won't speak fast today, though I won't use as much time.
Na tukaona pointi tatu.
And we also saw 3 points.
Tukasema ya kwamba usipozingatia pointi hizo hauwezi kumshinda adui.
We said that if you do not hold on to these 3 points, you'll not overcome your enemy.
Hatufanyeje hauwezi. Haleluya.
Amen.
Na tukaona kama hizo pointi tatu hata ulimwengu unazitumia,
And we also saw that in these 3 points, also the worldly people use these 3 points.
zinatumika kwa vita ya kiroho
We use the 3 points in spiritual fights or wars.
na hata vita vingine vya mataifa tunavyoviona, vita vya mwili.
We also use these 3 points in the worldly wars.
Tukasema jambo la kwanza ni kumuelewa adui yako, muidentifiate ni nani huku unapigana na yeye.
We said the first thing was is to identify your enemy. Who are you fighting against?
Bwana sifiwe.
Amen.
Na tukasema neno la pili,
We said that the second thing is
uelewe malengo yake.
know his reason.
Kwa nini iko anakupiganisha?
Why is this person fighting you?
Hakuna mtu anaweza akakushambulia kama hana malengo.
A person cannot attack you if they do not have a reason.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kunakuwa vitu anadai kwako.
There's something they need from you.
Na tukasema jambo la tatu, ili upambane na adui yako,
And we also said that the third thing, for you to truly fight against your enemy, know their strength.
elewa nguvu alizo nazo. Nikusema hapa kunakuwa kujipima kwenye mzani.
Meaning it's putting yourself, it's measuring yourself.
Adui yako ana nguvu za kiasi gani?
How much power does your enemy have?
Wewe una nguvu za kiasi gani ili upambane na ule adui?
How much power do you have so you can fight against your enemy?
Na ndio watu wengi akiona adui amemshinda nguvu, basi anasarenda, anapanika mikono.
And that is why when a lot of people see that their enemy has overcome them, they put their hands up and surrender.
Haleluya.
Amen.
Na adui anamteka mateka na anamwempozi venye anataka.
And the enemy captures them. And he does whatever he wants to to that person.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tulizungumza maneno mengi
We talked about a lot of things.
na tuliidentifiate adui zetu.
And we identified our enemies.
Tukaona kama adui wa kwanza wetu ni mwili,
We saw that our first enemy is our body, or the flesh.
hii mwili yetu.
This our body.
Na tukaona ya kwamba adui wetu wa pili ndiye shetani.
We saw that our second enemy is the devil.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwili unakuja kwa nafasi ya kwanza na shetani anakuja kwa nafasi ya pili.
The flesh comes in first place, and then the devil comes second.
Na hapo ni mambo mengi tuliyazungumzia kabisa.
It's a lot of things we talked about.
Shetani anakuja kwa nafasi ya pili.
The devil comes in second place.
Na tukaona kama silaha mwili unaotumia kutupiganisha
We also saw that the weapons the body used to fight is character or human nature.
ni tabia. Haleluya.
Amen.
Na tukasoma katika maandiko ya kwamba mwili unashindana na roho.
And we also read the word that the flesh fights against the spirit.
Haleluya.
Amen.
Najua kitabu, nafikiri kitabu cha Mhubiri kinasema mwanadamu anapokufa mwili unaingia katika udongo,
I think it's in the book of Ecclesiastes. It says when a human being dies, their body goes in the soil,
lakini roho inarudia kwenye ilitokaka.
but their spirit goes back to where it came from.
Haleluya.
Amen.
Kumbe kama hatujakuja hapa, tulikuwa na mahali tulikuwaka, na tukitoka hapa tutarudi huko.
Meaning if we did not come here, there was a place we were before coming here. And coming from here, we're going to go back to the same place.
Haleluya.
Amen.
Sasa huyu mwili tayari umekatiwa hukumu.
Meaning this flesh or the body, this body has already been condemned.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana unangojea siku moja kufa,
Because it's waiting for the day it's going to die.
lakini unataka uangamie na roho.
But the body wants to die with the spirit.
Haleluya.
Amen.
Na hivi vinapambana kabisa.
And these things fight.
Mwili ukishinda roho nguvu,
When the flesh is more powerful than the spirit, the spirit obeys the flesh.
roho inatii mwili. Haleluya.
Amen.
Na mwili unauongoza roho.
And the flesh leads the spirit.
Alafu roho ikishinda mwili nguvu,
But if the spirit is stronger than the flesh,
mwili unatii roho.
the flesh obeys the spirit.
Haleluya.
Amen.
Hizi ndizo vita ziko katika mwanadamu tu.
This is the war of a human being is facing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa ndiko kuko siri ya ufalme wa mbingu.
And this is where we find the secret of the kingdom of God.
Ukishindwa katika hii vita,
If you do not become victorious in this war,
basi we mwenyewe utakuwa umechagua ni wapi unaenda.
just know that you've already chosen where you're going.
Waimbaji walituimbiaka mzuri ile siku.
The singers sung were very well for us that Sunday.
Haleluya.
Amen.
Tukaona ya kwamba
We also saw that
Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini mafundisho ya Yesu haikuwasaidia wote.
Jesus was with his disciples, 12 of them. But his teachings did not help all of them.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yuda katika mitume 12
Jude, out of the 12 disciples,
alikuwa mwizi wa sadaka,
he was a thief of offerings.
na Yesu alikuwa anafundisha kila siku.
And Jesus was preaching every day.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tabia ya Yuda ilimpeleka mpaka mauti.
And his character took him to death.
Kumbe kila mmoja anje kutafakari maisha yake na ajue ni njia gani amechukua.
Meaning we should all start thinking about our lives and know what way we've chosen.
Hii iko simple sana, hata mtoto mdogo anaweza akatambua jambo hili.
It is very simple. Even a child can realize this thing.
Na tukaona ya kwamba shetani hajamjaribu mwanadamu naweze kuingia ndani ya maisha ya mwanadamu ikiwa mwanadamu ye mwenyewe hakumruhusu.
We also saw that the devil does not tempt a human being, and he cannot enter into your life if you did not allow him to.
Hii maandiko ilishuhudia kabisa, na kitabu kama sidanganyike cha Wakorinto na wapa andiko kinasema msimupe shetani nafasi.
The word, it's in the book of Corinthians. It says, do not allow the devil, or do not give him space.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msimupe nafasi, akiingia umemupa.
Do not give him the room. When he enters, it means you've already allowed him.
Na tukasema wakati tamaa zinaanza kuinuka ndani ya mwanadamu, maana tafsiri nyingine ya tabia tuliita tamaa,
And we also said when the desire starts rising in a human being, meaning, we said another definition of character is desire.
ni hapo ndipo shetani anaanza kutafuta mlango.
That is where the devil starts finding his door.
Hata Biblia inasema unawezi kukasirika,
Even the Bible says, you may get angry.
haiyakuwa dhambi,
It's not a sin.
lakini jua lisitue kabla unaona kasirika.
But do not allow the sun to sit while you're still angry.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana hapo shetani anaweza akapata sasa mlango
Because the devil is going to find room there to enter.
wa kuingia. Kabla jua halijatua, umekasirika, roho na mwili vipambane.
Before the sun sets and you're still angry, your body and your spirit should fight before the sun sets.
Haleluya.
Amen.
Roho na mwili vifae nini?
Your body and your spirit should fight against each other.
Vipambane. Bwana asifiwe.
Amen.
Na roho ikishinda, shetani hana tena nafasi ya kukuingilia.
And when the spirit wins, the devil does not have room to enter.
Na hili jambo la hasira limewaangusha wengi,
And this thing of anger has made a lot of people fall.
na hii ni mlango ambao shetani anaipitia sana
And this is a door the devil uses a lot
kuwateka watu wengi ndani ya hasira.
to capture people in anger.
Maana hasira inazala mambo mengi sana,
Because anger gives birth to a lot of things.
na unaweza ona familia inasumbuka,
You might see a family having a hard time.
kumbe kuna mtu mmoja alikasirikaka tu na shetani akapata mlango akaingia
It's because there was a person who got angry, and the devil find the door to enter
na akaenda kuiangamiza ile familia.
and destroy the whole family.
Maana mtu akikasirika anakosa control,
Because when a person is angry, have no control over themselves.
anawezi fanya kila kitu, anawezi pigana.
They can do anything. They can fight.
Wengi ambao wanaume wengi ambao mnaona wanaoa wanawake wa pili ni katika hasira tu.
A lot of men who marry second women is because of anger.
Mke akimkasirikisha na mkasirikisha, anaamua kuchagua kamata hata mwanamke mwingine.
If their wives made them angry, they find another woman. They take another woman.
Na hata huwa wanasema Usiwakasirikishe watu ukiwa katika familia yako ama katika majirani.
And they also say, Do not make people upset, whether you're in the family or neighbor.
Maana ukikasirikisha watu, wanapolia machozi yataathiri maisha yako,
Because if you make people mad, when they cry tears, it's going to affect your life
hata maisha ya familia yako.
and even the life of your family.
Usimkasirikishe mke wako, maana akilia na kunungunika huwezi ukafanikiwa.
Do not make your wife upset. Because when she cries and she's upset, you'll not become successful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na usiache alie machozi.
And do not allow her to cry tears.
Kulia machozi unaondoshwa upesi,
If she cries tears, you're going to be removed very easily.
hata unakufa mapema.
You might even end up dying fast or before your time.
Haleluya.
Amen.
Hata mtoto usimkasirikishe.
Don't even make a child upset.
Kuna wanawake wa mama wengi, mtu akifanya kosa anamwima hata chakula, na hiyo mtoto ikifika saa 8 angana nungunika na kulia, hiyo machozi yake itakuasiri wewe.
A lot of mothers, when a person does something wrong, they don't even give that person food. And when it's 8 and that child is still mad and is crying, their tears going to affect you.
Mchungaji mmoja akapata mama anakuja muombee,
One of the pastors saw a mother and he prayed for her.
na ule mama alikuwa analia tu, mume wake analia machozi, mume alikuwa anamtesa sana.
And the mother would cry for her husband every day because her husband was making her suffer.
Mchungaji akamwambia usilie, maana ukiendelea kulia sana bwana yako anaweza hata kaondoshwa.
The pastor said, don't cry. If you keep on crying, your husband might end up dying.
Haleluya.
Amen.
Bibi akasema hakuna ule hawezi kufa, ule ni kama chuma ule.
The wife said, he's not going to die. He's like,
Ilisha mwezi mmoja bwana alifariki.
after a month he died.
Haleluya.
Amen.
Hata Yesu alikataa wanawake wa Galilea wamlilie.
Even Jesus told the mothers of Galilee not to cry for him because he did not want their tears to affect him.
Hakupenda asindikizwe na machozi. Akasema mjililie na watoto wenyu wenyewe.
He said, cry for yourselves and your own children.
Haleluya.
Amen.
Machozi ni mabaya.
Tears is not a good thing.
Ambia jirani yako umewalilisha wangapi?
Ask your neighbor, how many people have you made cry?
Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba mtu anapolia malaika wanakusanya hayo machozi hayamwangike.
And the Bible says that when a person cries, angels gather their tears. Their tears do not go on the floor.
Wewe unaona kama yanaenda chini, lakini huko yanakusanywa.
You might see that the tears are going on the ground, but your tears are being gathered.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu anasema nimesikia kilio chenu.
And God says, I heard your tears.
Ukiona pipa mbinguni zimejaa machozi,
We're going to find things filled with tears in heaven.
kisasi cha Bwana kinashuka.
When something like that happens, God's anger comes down.
Haleluya.
Amen.
Wanawake msisirikie wa bwana zenyu, mtawaua.
Women, do not be angry against your husband. You're going to kill them before their time.
Na nyinyi wanaume msichokoze wake wenu,
You also, husband, do not provoke your wives.
na msiwakasirikie, maana nao mtawaua.
Do not get upset because you're going to kill them also.
Haleluya.
Amen.
Na hizo zote ni madhara ya nini? Ya tabia.
And all of those are the outcomes of character.
Bwana sifiwe.
Praise God.
Tukaona ya kwamba mwanadamu ameumbwa ili akuwe na partnership pamoja na Mungu.
We also saw that a person was created to have a relationship with God.
Na Biblia inashuhudia jambo ya kwamba sisi ni watendakazi pamoja na Bwana.
The Bible says we also work with God.
Kuna mambo mengine Mungu hatafanya kwa maisha yako, inabidi wewe ndio uyafanye.
There are certain things that God will not do for you. You have to take the step and do them.
Haleluya.
Amen.
Na hasa tukifika kwenye mazingira ya dhambi.
Especially when it comes to sin.
Bwana sifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana dhambi ni kumwasi Mungu.
Because sin is going against God or betraying God.
Kitabu cha Isaya kinasema dhambi zenu ndio zinawatenga na nyinyi.
The book of Isaiah says,
Na mimi.
your sins are the reason why you're being isolated from God.
Mwanadamu akifanya dhambi anaamua mwenyewe kujitenga na Mungu.
When a person sins, it's because they chose to separate themselves from God.
Hasa usitarajie Mungu kuja kukusaidia katika dhambi yako.
So do not depend on God to come and help you out of your sin.
Haleluya.
Amen.
Bali yeye ni mwenye rehema na mwenye upendo, anabaki akikungoja tu akinyosha mkono.
He's just full of mercy and full of love. He's just waiting for you with his hand.
Ukijitambua na kurudi,
If you realize what you've done and come back, he's going to forgive you.
yeye anakurehemu. Na ukibaki huko utakufa katika dhambi yako, utakufa katika tabia zako.
And if you stay there, you're going to die in your own sin. You're going to die in your own human nature or character.
Haleluya.
Amen.
Tungali wenye wako ndani ya tabia.
Are we still in the people who are being led by our character?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu anapomjaribu mwanadamu, Mungu anajaribu mwanadamu na shetani anajaribu mwanadamu.
Because when God tempts a human being, God tempts a person. And the devil tempts a person.
Haleluya.
Amen.
Mungu anapomjaribu mwanadamu, Mungu anasimama kinyume na neno lake.
When God tries a person, he stands against his word.
Hilo ndilo jaribu la Mungu.
That is God's temptation.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia Abrahamu, Kwa mtoto wako Isaka nitakupa uzao.
He told Abraham, Out of your child Isaac, I'm going to give you more children.
Alilinda ahadi, alilinda ahadi mpaka ahadi ikakosekana.
He protected it. He waited for the promise and he did not find it.
Mpaka mke wake akamwambia nenda kwa kijakazi tupate mrithi.
His wife told him, go to the servant so we can have a child.
Na Abrahamu alifanya namna yote mrithi ndio apewe nani, mtoto wa kijakazi ndiye apewe urithi, apewe baraka.
Abraham tried to give the son of the servant his blessing.
Mungu akasema mtoto wa viuno vyako ndiye atakaye rithi.
But God said, no, your son from Sarah is who's going to have the child.
Abrahamu anapata Isaka,
Abraham had Isaac.
tena Mungu anakuja, Bwana nitolee Isaka,
And then God came back to Abraham and said, give me Isaac.
toa sadaka.
Give him to me as an offering.
Haleluya.
Amen.
Na alisema ni katika Isaka ndio kutatoka uzao.
And he had told them that out of Isaac, I'm going to give you more children.
Mungu anaenda pembeni ya neno lake
God went against or beside his promise so he can tempt a person.
ili aweze kujaribu. Shetani anapomjaribu mwanadamu anakutoa ndani ya mapenzi ya Mungu.
When the devil is trying a person or tempting a person, he takes you out of the will of God.
Kila jambo linalopingana na mapenzi ya Mungu, jua ya kwamba shetani tayari amepata mlango kwako.
Anything that is out of the will of God, just know that the devil has already found a door in you.
Haleluya.
Amen.
Ili ni rahisi na linatambulikana.
This is very simple and it's understandable.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukasoma Biblia inasema uweni matendo yenu ya mwili.
We read from the Bible says, The Bible says, kill your character.
Wewe ndiyo uue matendo yako ya mwili.
The Bible says you should kill your human nature.
Na wengi wanangojea Mungu ndiye akuje aondoe matendo yao.
And a lot of people are waiting for God to come and take their human nature out of them.
Mungu anasema ua.
God says you should kill.
Ondoa.
Get rid of it.
Haleluya.
Amen.
Ulijitakia mwenyewe
You want it for yourself.
na wewe mwenyewe ondoa.
You need to take it out of it. You need to get rid of it.
Haleluya.
Amen.
Sasa unayesubiri Mungu akuje akuponye ndani ya matendo yako, wewe utasubiri sana
So if you're waiting for God to come and take you out of human nature, bad character, you're going to wait for a very long time.
na utakufa ndani ya tabia zako.
And you will die in your own characters.
Haleluya.
Amen.
Na tukasema hapa kila mtu anapaswa kufanya pare yake.
And we also said that every person has to play their own part.
Haleluya.
Amen.
Na sasa leo tunataka kuingilia pointi mbili ambazo nataka nizungumzie kwa haraka sana.
And today we're going to talk about two things that I'm going to talk about very quick.
Maana tuliweza kuidentify maadui zetu,
Because we already identified our enemies.
na sasa kwa leo tunataka kuona malengo ya adui na uwezo alio nao, ili tuone kama tunaweza kupambana na adui.
And today, we're going to see the will of the enemy and his power to see if we can really fight with him.
Haleluya.
Amen.
Tuone kama tuna uwezo wa kupambana na adui zetu.
We're going to find out whether we have the power to fight against our enemies.
Maana Biblia inasema tuwaondoe.
Because the Bible says we should get rid of them.
Uwezo tunao?
Do we have the strength or the power to?
Haleluya.
Amen.
Wana uwezo gani adui zetu?
How much power does our enemies have?
Unajua, wakati shetani ameingia,
You know, when the devil has entered,
vita inabadili sura.
the war or the battle changes face.
Haleluya.
Amen.
Mbele ilikuwa ni roho na mwili.
Before it was the spirit and the flesh.
Sasa shetani akisha kuingia, inakuwa ni kupambana na shetani na kupambana na mwili.
But when the devil is involved, it is fighting with the devil and the flesh and the spirit.
Haleluya.
Amen.
Yesu alipokuwa akiponya watu wengi, alikuwa anawaambia nenda na usitende tena.
When Jesus was healing a lot of people, he was telling them, go and do not sin again.
Pepo limeenda,
The evil spirits went away.
nenda ushinde na tabia hiyo.
And he said, go and overcome your character.
Maana alijua hata pepo likienda, kama tabia ikuondoka,
Because he knew that even though the spirit went away, if the bad character did not change, the spirit will come back.
tarudi tena.
The evil spirit will come back.
Haleluya.
Amen.
Na hata tukasema ya kwamba watu wanatubu kila siku kila siku bila kuacha, maana tatizo liko pale aliondoke.
And we said that people repent every day, every day without stopping. The problem is still there and it's not going anywhere.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe unatubu namna gani ugomvi na bado hasira ingali?
Then how are you repenting? If you're still full of anger, if you get rid of anger, you won't have problems with people.
Ukiondoa hasira ugomvi hautakuwa. Haleluya.
Amen.
Ondoa kwanza tatizo
Get rid of the problem first or the issue.
ndio upate toba ya kweli.
Then deal with the outcome or then truly repent.
Na tumekuwa na makanisa yasiyobadilika.
And we have churches that don't change.
Haleluya.
Amen.
Tumekuwa na makanisa yasiyobadilika.
We have a lot of churches that do not change.
Kutana makanisa mna chuki, mna ubaguzi, mna kutengana, Muna kutetana, muna kusemeana uongo,
You find hatred in the church. There is people having their little groups, There are people isolating themselves. There are people gossiping. There are people lying against each other.
muna uzinzi,
There is sexual immorality.
Kila kibaya chote chiko mule.
Every bad thing is found in church these days.
Haleluya.
Amen.
Na kila siku wale watu wanatubu,
And those people, those same people repent every day.
na kila siku wale watu wanaomba.
And those same people pray every day.
Haleluya.
Amen.
Na kipindi yetu ya mwisho tutakapozungumza juu ya dawa, tutaona ni aina gani ya maombi yenye inaondoa tabia.
And our last, when we talk about the medicine, we're going to find the type of prayer that gets rid of the character, bad characters.
Haleluya.
Amen.
Maana kuna watu kama sisi walishinda hizi tabia na wakakuwa watakatifu, na mbingu zikawashuhudia, na walikuwa na mwili, walikuwa na madhaifu kama sisi.
Because there are people like us who overcame and became righteous. They have the flesh and they were weak like how we are.
Hebu sema na kwetu inawezekana. Haleluya.
Amen.
Hivi shetani ni nani mwenye tunapambana naye?
Who is the devil that we're fighting against?
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema shetani akisha kuingia, hivi vita vinabadilika.
I said that when the devil has entered, the war changes.
Hapo tunakuwa ndani sasa ya Waefeso.
Now we're in the book of Ephesians.
Efeso 6 inasema, hatimaye vaeni silaha zote za vita, maana kushindana kwenyu si kwa damu na wala si kwa nyama, bali mnashindana na falme za
Ephesians 6 says, it says, pull on the full armor of God. Because your fight is not against the flesh and the blood. Because you're fighting against
falme za nini?
the evil kingdom or the evil spirits.
Haleluya.
Amen.
Na pepo wachafu.
And evil spirits.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtusomee kwanza ile andiko.
Let us read the word.
Somee ile andiko. Efeso 6.
Ephesians 6.
Msomee ile andiko mbio mbio. Mtanifanyia haraka sababu hatachelewa. Tutakuwa kwa Efeso 6 hata kama hatuisome.
Ephesians 6. Though we might not read it,
Andiko nasema kushindana kwenyu si kwa nini? Bali juu ya nini?
but it's against the rulers and against the authorities.
Haleluya. Si mko mnasoma
Amen.
juu ya mamlaka
Authorities and the power of the spiritual wickedness.
na nini tena? Haleluya.
Amen.
Hapa kuna neno mamlaka,
We find the word power,
kuna na jeshi la mapepo wachafu
and there's the soldiers of the evil spirit
wanaotawala katika sehemu za juu.
who lead in the highly places.
Mlisoma ile andiko sababu naangalia mko na sita sita sana. Mwamefika tusomee.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Mwe hodari katika Bwana
na katika uweza wa nguvu zake.
na katika uwezo wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Mvae silaha zote za Mungu, mupinge hila na hila nyingi sana.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili.
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninataka sasa tuone uwezo wa shetani ambao tunapambana naye.
Let us look into the power of the devil we fight against.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hivi vita, hata viko vita viwili vinaonekana kama tofauti, lakini malengo haya waadui ni moja, na wote kunafika mahali wanakuwa kama vile ni adui moja tunayeshindana naye.
Because though these two words might look different, but the intentions of these enemies is the same. And it reaches a time where they all look like we're fighting against one enemy.
Haleluya.
Amen.
Shetani huyu tunayeshindana naye ni nani?
And who is the devil that we're fighting against?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka kwanza ujue hili ya kwamba shetani ni kiumbe kinacho na nguvu, kina nguvu za ajabu sana.
I want you to know this, that the devil is a creature who's powerful.
Haleluya.
Amen.
Hiki ni kiumbe ambacho kina nguvu za ajabu sana.
He is a creature who's powerful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki ni kiumbe ambacho kilikuweko kabla nyinyi hamjakuweko.
He is a creature who was created before you were created.
Kabla Adamu na Eva wajaumbwa, shetani alikuweko.
He was there before Adam and Eve was created. The devil was there.
Haleluya.
Amen.
Sio kiumbe cha kucheza nacho.
It's not something to play with.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki ni kiumbe kilichokaa pamoja na Mungu.
This creature was sat with God.
Biblia inasema yeye ndiye alikuwa anaongoza hiyo bande ya kusifu na kuabudu Mungu.
The Bible says he was the one leading the band that prays and worships God.
Haleluya. Ni kusema kilikuwa kabisa karibu na Mungu.
Amen. Meaning he was really close to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki ni kiumbe kilichoongea na Mungu ana kwa ana.
This is the same creature that spoke to God face to face.
Mungu anakiuliza shetani, unatoka wapi?
God asked him, where are you coming from?
Ninatoka kutangatanga mudunia.
He said, I was walking on earth.
Ulimuona mtumishi wangu Ayubu?
He asked him, did you see my servant Job?
Haleluya.
Amen.
Hiki ni kiumbe kina Nacho.
Therefore, he's not someone to play with.
Hata Yesu mwenyewe alishuhudia hizi nguvu za shetani, akasema haiwezekane uingie katika nyumba ya mtu mwenye nguvu na utoe vitu vyake, isipokuwa uende kumfunga ndipo uweze kukomboa vitu hivi.
Even Jesus says, he said his power. He said it's impossible for you to enter into a person's house who is full of power and take his stuff out if you do not tie that person up first, and then you take his stuff.
Haleluya!
Amen.
Na hapa alikuwa anaongea juu ya ukombozi wetu.
Jesus was talking about our resurrection, our us being saved.
Mbele Yesu ashuke kuzimu kupambana na shetani, alijipima nguvu zake na shetani.
Before Jesus went to hell to fight against the devil, he had to fight against him.
Haleluya!
Amen.
Na yeye akamtia kamba
And Jesus tied him up and he saved us.
na akatukomboa sote ambao tulikuwa tumefungwa huko.
All of us who were enslaved there.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo si kiumbe cha mzaa.
Meaning it's not someone to play with.
Biblia inasema ya kwamba dunia yote kimeikamata kikaikanyanga, maana yeye ndiye Mungu wa dunia hii.
The Bible says that the whole world, he steps on the whole world because he's the God of the world.
Haleluya!
Amen.
Hii dunia mnaikalia, huyu ndiye Mungu anayemiliki.
The world that we live in, he's the God who rules over it.
Biblia inasema na vyote mnaviona
The Bible says that everything you see belongs to him.
vimepewa kwake. Haleluya!
Amen.
Kina rekodi ya kukamata watu wote wa ulimwengu, kikawagunja na kuwaweka chini ya utawala wake.
He has a record of holding on to everybody on earth. And he put everybody under his feet.
Haleluya!
Amen.
Wote wakawekwa chini ya utawala wake.
Everybody was put under his rules.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna watu waliojaribu kufukuza mapepo, walipoona wa Petro wakina Paulo wakifukuza mapepo, wakasema hii ni biashara nzuri hii.
There are people who try to rebuke demons. When they saw Peter and Paul and them started rebuking demons, they said this is a good thing.
Katika Matendo ya Mitume ni watoto wa nani?
In Acts,
Nafikiri wa Kora.
the children of Korah.
Haleluya!
Amen.
Alafu Biblia inasema mapepo yaliwashika, yaliwaniga kabisa kweli kweli, yakasema tunajua Paulo, sasa nyinyi ni wanani?
The Bible says demons took them. Demons fought them. This demon said, we know Paul, who are you?
Haleluya!
Amen.
Hawezi kucheza na hiki kiumbe.
You cannot play with these creatures.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mwanadamu kama mwanadamu hauwezi kupambana na hiki kiumbe ukafaulu.
For a human being, you by yourself, you cannot overcome the devil.
Haleluya!
Amen.
Na ndio maana kilimjaribu hata Mungu.
And that is why the devil tempted God himself.
Hakiogope mtu.
He's not scared of anybody.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kimewabeba wachungaji wa bishop wa nani.
The devil took pastors, bishops, and a lot of people.
Haleluya.
Amen.
Hakikuogope vile ulivyo pale.
He's not scared of you the way you are.
Lazima kinakufikia.
He's going to come to you.
Lazima kinakujaribu.
He's going to tempt you.
Haleluya. Huyo ni shetani.
Amen. This is the devil.
Sasa sisi
Then what are we?
tuko wapi?
Where are we?
Haleluya.
Amen.
Tuko kwenye mapambano.
We're in a battle.
Lazima tuelewe nguvu zetu, tuelewe na nguvu zake.
It is a must that we understand our strength and understand his strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo matatu yanayoacha tunamshinda shetani.
Three things that make us overcome him.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ya kwanza,
The first thing is,
shetani ni malaika,
the devil is an angel.
mwanadamu.
He's not a human being.
Nasema mambo matatu
I'm going to say three things
yanayoacha tunamshinda shetani.
that allows us to overcome him.
Haleluya.
Amen.
Yeye ni malaika.
He's an angel.
Jambo la pili, tumepewa mamlaka juu yake.
The second thing, we've been given power or authority over him.
Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu,
The third thing is,
mwanadamu aliyemwamini Yesu Kristo amepandishwa hadi kiwango cha juu ya malaika.
a human being that truly believes in Jesus Christ has been risen even above the angels.
Ulikuwa unajua ile?
Did you know that?
Haleluya.
Amen.
Soma kitabu cha Waebrania
Let us read in the book of Hebrews 2:9-10.
2:9-10. Tusome hapo mbio kisha tueleze, maana zetu zinaenda. Kitabu cha Waebrania 2:9-10.
Ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote Vimekuwapo, akileta wana wengi waufikilie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sitatafsiri andiko lote,
I'm not going to translate the Bible or the word,
lakini takamata hasa sana ile ya 10.
but I'm going to talk more about verse 10.
Sio rahisi kulisikia, lakini naomba unitege masikio.
It is not easy to listen to it, but I want you to listen to me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wengine wanasema malaika juu, sisi chini.
Because a lot of people say angels are up and we're down.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema wakati Yesu anakuja duniani aliweka chini kidogo kuliko malaika.
The Bible says when Jesus came to earth, he lowered himself Lord under his angels.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana alichukua mwili wa mwanadamu.
Because he wore the flesh.
Na kweli malaika alikuwa ni kiumbe kilicho juu ya mwanadamu.
And it's true, an angel is above a human being.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mateso aliyoyapitia, kufa alikokupitia, lengo lake ilikuwa awachukue wale waliokombolewa, wale walio wana wa Mungu, awapandishe hadi utukufu.
The suffering that he suffered, the death that he died, his intentions were to take those who were saved, those who are the children of God, to rise them higher to the glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili mahali yeye aliko sisi tukue hapo.
So that wherever he is, we may be there as well.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sina muda ya kuwapa maverse mengi, lakini mwenye atakuwa na tatizo kwa lile swali aje niulize.
I do not have the time to give you all the Bible verses. But whoever is going to have questions can come and ask me.
Haleluya.
Amen.
Na kwa njia hii malaika wanatutumikia sisi.
And through that, angels work for us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Wakolosai kinasema ya kwamba maisha yetu, nafsi, roho zetu zimefichwa ndani ya Yesu Kristo.
The book of Colossians says, our life, our spirit and our heart has been hidden in Jesus Christ.
Mahali yuko nasi tuko hapo, na siku hiyo tutafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Wherever he is, we're there too. Meaning that day, we're going to be revealed with him in the glory.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema akavikwa taji la utukufu, na wale watakaoshinda, wale walio ndani yake, siku hiyo nao watavikwa taji hiyo ya utukufu.
The Bible says he was crowned with a crown of glory. And for those who become victorious, those who are in him, on that day they will also be crowned.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepewa mamlaka juu ya huyu shetani.
We've been given the authority.
Haleluya.
Amen.
Ili tukamilishe andiko hili vizuri, ninataka tena mnisomee
So we can fulfill this word like I was supposed to. I wanted us to read again
katika Yohana wa kwanza.
in 1 John.
Soma haraka sana. Yohana wa kwanza 5:5.
1 John chapter 5 to 5, verse 5.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku tutafundisha juu ya malaika, tutaona mambo mengi kuhusu jambo hili.
When we learn about angels, we're going to learn more about him.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani asipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Huyo ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu.
Achia kwanza pale. Haleluya.
Amen.
Andiko linasema ni nani anayeishinda dunia?
The Bible says, who can overcome the world?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaposema dunia, si dunia hii mnayoiona, ardhi na udongo.
When they say the world, they're not talking about this world that we're living in.
Haleluya.
Amen.
Maana tushindane na ile ardhi na udongo, tunashindana na ule Mungu wa dunia anayemiliki dunia hii.
Because we're not fighting against the soil and the air. We're fighting against the God of this world.
Haleluya.
Amen.
Waefeso imesema vizuri, pepo wachafu pamoja na falme.
Ephesians say, the evil spirit with their king.
Biblia inasema ya kwamba Yesu alitunyangua hadi juu ya falme zote.
The Bible says that Jesus took us and he put us above all the kingdom.
Haleluya.
Amen.
Sema mapepo ni falme.
If when we say the demons are in the kingdom,
Bwana asifiwe.
amen.
Wale waliomwamini Yesu Kristo ndio wale wanaoishinda dunia hii.
Only those who believe in Jesus Christ will overcome the world.
Dunia na tamaa zake, dunia na anasa zake.
The world with its things. The world with its struggles.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba tulipomwamini
The Bible says that When we believe in Jesus Christ,
Mungu ameshusha roho ya mwana wake ili ije ikae ndani ya roho zetu.
God brings the spirit of his son so he can sit in our hearts.
Haleluya.
Amen.
Hatumshinde kama sisi wanadamu, lakini tunamshinda kwa ajili ya Yesu Kristo aliye ndani yetu.
We cannot overcome him as human beings, but we overcome him because of Jesus Christ, who lives in us.
Haleluya.
Amen.
Inabidi sasa uhakikishe kama Yesu yuko ndani mwako.
Meaning we have to make sure that Jesus lives in you or in us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mitume mahali walikokuwa wanapita, pepo zilikuwa zinakimbia.
Wherever the disciples would go, evil spirits would run away.
Haleluya.
Amen.
Maana zilikuwa zinakimbia Yesu, nguvu za Mungu zilizokuwa ndani ya mitume.
Because they were running away from the power of God that was in them.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana shetani akifanikiwa vitu vitatu hivi, anakuwa amekwisha kufanikiwa kwenye maisha yako.
That is why when the devil has power over this thing, he's going to be more likely to overpower you.
Akiweza kushika nafsi yako, akiweza kushika roho yako, akiweza kushika na mwili wako, amekuwa amekumaliza.
When he has captured your heart, when he has captured your spirit, and when he has gotten a hold of your body, he's done with you.
Haleluya.
Amen.
Na katika vitatu hivi muujiza hauwezi ukafanyika kabla vijakubaliana.
And out of these three things, a miracle can happen if these things do not work together.
Ili muujiza ufanyike, ni lazima roho, nafsi na mwili vikubaliane.
For a miracle to happen, it's for the spirit, the body, and the flesh to agree with each other.
Roho, nafsi vikikubaliana, mwili unakataa, hakuna muujiza.
The spirit, the heart, and the flesh, when they go together, but if the flesh do not agree, the miracle won't happen.
Haleluya.
Amen.
Mlikuwa mnajua lile?
Did you know that?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio maana Biblia inasema Mungu atakase mwili, nafsi na roho.
That is why the Bible says, may God cleanse your spirit, your heart, and your body.
Ni lazima vitu vitatu hivi vimetakasika.
It is a must that these three things are holy.
Hauwezi kushinda vita kama vitu hivi vina kasoro ndani.
You cannot overcome the battle if these three things do not agree with each other.
Hauwezi kufanya muujiza kama vitu hivi havijakubaliana.
You cannot create a miracle if these three things do not agree with each other.
Haleluya. Ndio maana unaona mtu anaenda hospitalini kuombea mtu.
That is why people go to the hospital to pray for people.
Mtu iko tabani anataka kufa.
This person is about to die.
Anasikia kabisa anasukumwa na roho.
You feel like praying for them.
Na anatokota naomba maombi.
And you pray for them.
Lakini akitoka kukutana naye nje,
But when you meet this person outside,
ugonjwa huko ni vipi?
how are you feeling?
Jamani, amekemea vifo, amekemea mauti, ameomba uzima.
You were sick. You've already rebuked death. You've already rebuked all these things.
Lakini ukimuuliza, jamani, hata usiku wa leo ikiingia itakuwa ni neema ya Mungu tu.
But when you ask this sick person,
Haleluya.
amen, the flesh did not agree.
Mwili umekataa. Umekataa kabisa. Mwili unaweza kubali na nafsi inakubali.
If the flesh agrees and the heart agrees, you feel like you want to pray for a person.
Na unasikia kabisa ile shauku ya kwenda. Na nafsi ni tafsiri ya nafsi tena ni akili, lakini tunaopewa kutoka mbinguni.
Another definition of your heart is your mind.
Haleluya.
Amen.
Naomba kabisa na juhudi, naomba na nguvu, naomba na nguvu.
You pray with all your power, you pray with all your strength, but you hear in your mind.
Unasikia ndani mwako hii magonjwa haiponaki, imeua wangapi?
Your mind is going to tell you this sickness cannot be healed.
Haleluya.
Amen.
Hiyo imekataa.
Your mind does not agree.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huko mbele ya pepo kuna kemea
You're in front of a demon, rebuking a demon.
Nasikia kule itaondoka kweli.
You feel like your mind is telling you, is this thing going to work out?
Inakuona na hiki nasikia.
The demon is watching you and it's also listening to you.
Haitaondoka.
It's not going to go away.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu walifika nyumbani juzi.
Some people came to my house yesterday.
Nikutana wako napatia mke wangu shuhuda.
They were giving a testimony to my wife.
Kuna mahali tulitembeleaka.
There was a place we went.
Kulikuwa mgonjwa anagonja kansa.
There's a person who had cancer.
Haleluya.
Amen.
Kajisikia kuomba.
I felt like praying for that person.
Nikasikia maombi yameenda kweli kabisa.
I really felt like praying for that person.
Na mtu ashiriki kanisa yoyote,
And that person does not go in any church.
anabaki tu nyumbani.
They just stay at home.
Haleluya.
Amen.
Na wale wageni wanajuana na yeye.
And the visitors know that person.
Siku hiyo tena habari zilizomfuatilia, ila nilimpatia simu akuje kanisani tuendelee kuomba.
I didn't know what happened to that person after. But I gave them a phone number so they can come to church.
Alafu alikuwa anashuhudia kwake kama huyo mtu kansa iliendaka haiko tena.
So that person was testifying to my wife that cancer went away and it's no longer there.
Akaenda kwa dokta, wakamwambia haiwezekani hii kansa haiko.
When that person went to the doctor, the doctor said it's not there.
Akawaza wako na mdanganya, akaenda kwa dokta mwingine.
He thought they were lying to him.
Akatembea hospitali hapa hapa.
He went to different doctors and to different hospitals.
Kaambia complete cancer haiko.
They told him the cancer is not there anymore.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine hata Afrika naye alikuwa na problem hiyo hiyo tu ya kansa.
There's another person in Africa who had the same problem.
Siku nakumbuka nikahubiri somo ambayo kichwa Nilikuwa nasema change your mind.
I remember I preached about a word that says change your mind.
Siwezi nikasahau.
I cannot forget that day.
Mtu akashuhudiaka ndugu yake kupona kansa.
The person testified
Alikuwa kwenye hospitali tabani karibu kufa.
that a person was at the hospital that almost died.
Mahubiri, Mungu akatenda muujiza.
They listened to the preaching and God did his miracle.
Haleluya.
Amen.
Lazima vikubaliane
It is a must that everything agree.
hivyo vitu vitatu.
Those three things.
Haleluya.
Amen.
Hata Yesu akasema, mkiambia mlima uondoke, mkawa mkukuwa na masito ndani yenu, utawatii utaondoka.
Even Jesus said, if you tell this mountain to go away, but if you do not have the faith, if you have the faith in you, this mountain will move.
Kimoja kikisita hawezi ukaondoka.
If one of those three things is
Haleluya.
questioning what you're doing, that thing will not happen.
Haleluya.
Amen.
Tumepewa mamlaka na uwezo kukanyanga nyoka, kukanyanga nge na nguvu zote za ule shetani hazitaweza kutuzuia.
We've been giving authority and power to step on a snake, to step on a scorpion, and every authority of the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuingie ku point ya mwisho.
We're going to talk about the last point.
Haleluya.
Amen.
Hata kosa kugusia pia na uwezo wa mwili.
We'll not stop talking about the power of the flesh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba mnisamee kidogo.
Please forgive me.
Tunaenda gusia kidogo malengo yao ni gani?
We're going to talk about the intentions of the flesh.
Haleluya.
Amen.
Maana siku ya Mungu iliyopita
Because last week,
tulisoma katika kitabu cha Warumi
we read in the book of Romans,
na mlikuwa andiko ambalo lilikuwa na tafsiri mbili,
and there was a word that had two definitions.
na tafsiri ya pili kwa kuonesha kwamba tuliwekwa juu ya mili yetu.
And the other meaning said we were put above our bodies.
Muamini ni juu ya mwili wake.
We're ruling over our bodies.
Haleluya. We ndio uko na control ya mwili wako.
You're the one who has control over your body.
Ikiwa umelemewa na mwili,
If your body is giving you a hard time, the problem is
matatizo yako kwako, hayako kwa Mungu, hayako kwa wachungaji, matatizo ni yako mwenyewe.
not to God. The problem is not to the pastors. It is your problem.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa unasikia mwili umekulemea, shida iko kwako, sio kwa wachungaji na wala sio kwa Mungu.
If you feel like the flesh is giving you a hard time, the problem is to you. It is not to the pastors. It is not to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka mnisomee andiko haraka sana. Ni andiko la muhimu sana.
It is a very important word.
Tusome Wagalatia 6:7.
We're going to read in the book of Galatians 7.
Galatia 6:7.
Galatians 6:7.
Msidanganyike,
Na mwingine atafute Yohana 10:10.
And let's also find John 10:10.
msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika roho yake atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Sema na ya kufuata.
Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Soma na ile Yohana 10:10.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Tuko ku point yenye nasema ya kwamba malengo yao ni gani juu ya maisha yako?
We are talking a point that says that what are their intentions on your life?
Haleluya.
Amen.
Wale ambao wamefungana na tabia, wale ambao wamefungana na shetani hawataki kuachana na yeye.
Those who are still, those who do not want to let go of the devil.
Hebu tuone malengo yao ni gani.
Let us find out what their intentions are.
Wale wenye wametawaliwa na mwili wanatembea sawasawa na tamaa za mili yao.
For those who are being ruled by their flesh, walking by their body character, what are you going to get out of that?
Hebu mtavuna nini? Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Wagalatia kinasema Mungu wetu hazihakiwi.
The book of Galatians says, our God cannot be lied to.
Nani hawezi kunipatia tafsiri ya hazihakiwi?
Who can give me the true meaning of being lied to or mocked?
Haleluya.
Amen.
Tulikuwa na taifa kule kwetu, Alafu alikuwa anasemaka ya kwamba ukikutana na hawa watu akisema nitakukata kichwa, kimbia, jua ataikata tu.
We had a person who used to say, if you meet this kind of people and they say they're going to cut your head, they are going to cut your head.
Ukiona suma mpanga, weka miguu yako ikusaidie, sababu atakukata tu, hawarudi yake nyuma.
Just run, because they are going to cut your head. They do not go against their word.
Haleluya.
Amen.
Hazihakiwi ni kusema, akisema linakamilishwa.
God is not lied to, meaning when he says, he does.
Na wanadamu tunayo kujidanganya na kujifariji.
Why do we deceive ourselves and try to make ourselves feel better?
Wewe na uchoo wako tugie mwisho.
You don't give people, you say you're going to heaven.
Wengine ni wachawi, tugie mwisho.
Some people are witches, they say they go to heaven.
Wengine ni wazinzi, tugie mwisho. Wengine ni wenye fitina, tugie mwisho.
Some people are full of hatred, they say they're going to heaven.
Watu walishajikwia, walishajiwekea maadui, tugie mwisho.
People are creating enemies for themselves.
Kuna watu wenye hausemezanake nao.
There are people you don't even speak to anymore.
Kuna mtu mwenye hawezi kula tena naye.
There are people you won't even share a meal with anymore.
Kuna watu ulishadileti manamba yao musimu zako.
There are people you've deleted their number out of your phone.
Tugie mwisho.
But you're saying you're going to heaven.
Haleluya.
Amen.
Mume wako hana amani nyumbani, tugie mwisho.
Your husband does not have peace at home. You're saying you're going to heaven.
Mke wako analia usiku na mchana, tugie mwisho.
Your wife is crying day and night, but you're saying you're going to heaven.
Haleluya.
Amen.
Ya kushangaza, kuna na wachungaji hawasemesanake
What's surprising is that there are pastors who don't even speak to each other.
na ni viongozi.
They're leaders.
Kuna mchungaji hawezi tembea mkanisa la mchungaji mwingine.
There's a pastor who wouldn't go to a church that another pastor goes to.
Haleluya.
Amen.
Tugie mwisho.
And they're saying they're going to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa basi jifariji, hakuna matatizo.
You're making yourself feel better. There's no problem.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo mbele pana kungoja.
But something's waiting for you in front.
Ambia mwenzako hukumu imesimama hapa mbele yako.
Tell your neighbor, judgment is waiting for all of us.
Haleluya.
Amen.
Sasa yeye anasema hazihakiwi, analolisema linasimama na linaimarishwa.
Meaning Jesus says he's not lied to. When he says, it stands and it happens.
Wewe jifariji tu, lakini kesho utakutana na yeye na atakwambia mimi sizihakiwi.
Just keep making yourself feel better. But just know that tomorrow you're going to meet God. And he's going to say, I'm not like you.
Anasema naye panda kwa mwili.
He's going to say, whoever does something out of flesh.
Kitabu cha Wagalatia kilitupatia matendo ya mwili, kilituonesha ni wanani wanaopanda kwa mwili: ni wazinzi, ni washarati, ni walevi, ni wachoyo, ni wenye fitina, ni wenye kiburi, ni wenye macho ya dharau, ni wenye wivu, ni wenye kutukana.
The book of Galatians gave us the works of the flesh. It showed us who does what in the flesh. As the people who have sexual immorality, people who gossip, people who are full of hatred, people who are full of pride, people who look at you in a bad way, people who are full of evil.
Hawa wote na kadhalika wanapanda kwa mwili.
All those people, they do things out of the flesh.
Haleluya!
Amen.
Haya, anasema wapandao kwa mwili mutavuna uharibifu.
The Bible says whoever does something out of the flesh, and they'll receive destruction.
Jifariji usijifariji, utavuna uharibifu.
Whether you make yourself feel better or not, you're going to receive destruction.
Haleluya!
Amen.
Na wengi tunaposema uharibifu, wanawaza ni mwili kugonjwa, wanawaza ni kupigwa umaskini.
A lot of people, when we say destruction, they think it's not being sick. They think it's being poor.
Ni jehanama.
It's hell.
Haleluya!
Amen.
Ni jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
It is hell. Amen.
Ndio malengo ya adui, hakuna kitu kingine.
That is his intentions and nothing else.
Haleluya. Mwili unataka roho asiende,
Amen. The flesh does not want the spirit to go.
waangamie pamoja.
The flesh wants the spirit to be destroyed with it.
Haleluya.
Amen.
Yohana 10 nasema
John 10 says,
adui anakuja kuiba, kunyang'anya na kuharibu.
the enemy comes to steal, destroy, and to kill.
Hakuna kitu kingine.
Nothing else.
Kiburi yako kitakumaliza.
Your pride is going to kill you.
Haleluya.
Amen.
Wivu yako utaisha.
Your envy is going to kill you.
Chuki yako we hauko.
Your hatred is going to destroy you.
Fitina yako hauko.
You keeping things in the heart against other people, it's going to destroy you.
Takumaliza. Hasira yako itakunyonga.
Your anger is going to kill you.
Choyo utakumaliza.
You not giving to other people is going to kill you.
Haleluya.
Amen.
Hii ni kazi ya adui.
This is the works of the enemy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lazima tusimame na tupambane.
It is a must that we stand and fight.
Haleluya.
Amen.
Hivi najiulizaka jambo moja, tutakapofika mbele ya Bwana tutasemaka nini?
I always ask myself one thing. When we go in front of God, what are we going to say?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unajua siku utafika mbele za Mungu tutasema unastahili na neno lako ni takatifu.
You know that when you get in front of God, you're going to say, I am allowed. And your life is holy.
Hata unaenda jehanamu, utaenda jehanamu, lakini ukisema Mungu tabaki Mungu na wewe ni mwaminifu.
Even if you go to hell, you go to hell. But if you say God, you remain God. And that means you're a believer.
Haleluya!
Give you?
Kwa sababu sisi ni wa mwili na tunatembea sawasawa na mwili, tunaanza fikiria magari, alitupa manyumba, alituleta Ulaya.
What did I not give you? Because we're people of the flesh. And we walk by the flesh. We start thinking about cars. We say God gave us cars. He came and brought us to America.
Haleluya!
Amen.
Hakuna wachawi wenyewe walikuja Ulaya.
There are witches who came to this country as well.
Mataifa wana magari mazuri kuwashinda.
There are nations that have the better cars than us.
Saa zingine nyinyi mna zile zinazoharibisha mazingira, lakini wananunua mpya na wanatoa ndani ya sachet.
Sometimes you even have a car, a bad car. But some people have better cars than you do.
Haleluya!
Amen.
Hawalali ndani ya magorofa na manyumba mazuri.
They sleep in better houses.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasa Mungu aweke macho kwa vitu vya dunia.
God does not look at the things of the world.
Haleluya. Nini hakuwapa?
Amen. He did not give.
Uwezo aliwapa, mamlaka aliwapa, nguvu aliwapa, ili muweze kushinda adui.
He asked us, what did I not give you? He gave us the authority and the power. He gave us the strength so we can overcome the enemy.
Mumekataa wenyewe.
But we refused ourselves.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tutasema nini mbele za Bwana?
What are we going to say in front of God?
Ambia mwenzako ni muda wa kuchukua hatua.
Tell your neighbor it's the time to make the step.
Haleluya.
Amen.
Mungu anataka kanisa hili liwe kanisa la watakatifu.
God wants this church to be a church what is full, a church that is full of righteous people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu yuko anaandaa bibi harusi.
God is preparing the bride.
Mbele bibi harusi aende kutana na bwana harusi, anaandaliwa.
Before the bride meets the groom.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Musisahau ya kwamba tuko katika nyakati za mwisho.
Do not forget that we're living the last days.
Yesu anakuja anytime.
Jesus will come anytime.
Haleluya.
Amen.
Alama
The signs,
zote zimeonyesha vile Yesu anakuja.
we've already seen all the signs that Jesus is near.
Kama wewe kungali usingizi, ninakwambia Yesu anakuja.
If you're still sleeping, I'm telling you, Jesus is coming.
Haleluya.
Amen.
Kufunga na kufumbua macho,
In the blink of an eye, Jesus is coming.
Yesu anakuja. Najua siku tutapata neema tuzungumuze hizo nyakati za mwisho.
If we're allowed to, we're going to talk about the end of times.
Tutakapopata muda, mtaona kwamba dunia imeisha.
You're going to see that the world is really ending.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Mambo mengi tulikuwa naisikiaka kwa siri, Illuminati, New World Order, ecumenism, kuwa na raia wa dunia mzima raia moja, kuwa na kanisa la dunia mzima kanisa moja.
We heard a lot of things back in the days that this new world order is going to come. Things are going to change. Having one world leader, the whole world having one church.
Lakini leo vinatangazwa sasa hata kumedia, haiko tena siri.
But it is being said that it's all happening now. It's not a secret anymore.
Haleluya.
Amen.
Na yote ilikuwa ni maandalizi ya mnyama, na mnyama anaenda kujitangaza rasmi.
And all these things are preparation for the beast. And the beast is going to reveal himself very soon.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakaribia ile yenyewe wanaita deuxième persecution.
We're reaching what's called the second crucifixion.
Haleluya.
Amen.
Wote watakayokataa kuingia chini ya mnyama watauawa.
For all those who will not obey the beast will be killed.
Bwana Yesu asifiwe. Dunia inaenda kuwa na raia moja, dunia inaenda kuwa na dini moja.
The world is going to have one ruler. The world is going to have one religion.
Haleluya.
Amen.
Mikataba imewekwa, makanisa ya waroko limeweka mikataba.
Rules have been already set. The churches of the saved are putting on rules.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni mchanganyiko ya madini yote, wanaoabudu Mungu, wanaoabudu shetani, Wabuda, Waislamu, yote inaenda kuwa dini moja na itaongozwa na mpinga Kristo.
So they can confuse all the religions. All those who worship God and the devil. All those who worship Buddha and all of those idols. It's all going to be one. And it's all going to be led by Antichrist.
Haleluya.
Amen.
Kila kitu yote sasa ni wazi na maandalizi yako.
All these things are being revealed now. And they're preparing for the beast.
Ila jambo la kushangaza, Biblia inasema haya machukizo hayatatokea kabla kanisa halijanyakuliwa.
But what's surprising is, the Bible says all these things will not happen before the church is taken.
Sasa hivi kanisa liko wapi?
So where's the church now?
Haleluya.
Amen.
Wakati hivi inaisha kuandaliwa, kanisa sasa inabaki hapa katikati.
When it's being prepared and the church is in the middle.
Nakuja kama mwizi, siku na saa msipojua.
He said, I will come as a thief.
Kesheni pamoja na kuomba.
You will not know the time or the hour.
Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umuvugabutumwa w'uyu munsi, Imana imuhezagire cyane.
Mhubiri wa leo, Mungu akubariki sana.
Nta menshi tugiye kubandanya tuvuga, amajambo twayumvise y'Imana,
Hatutaongea mengi, tumesikia maneno ya Mungu,
kubw'ivyo nta bindi dusubira kuvugako,
hakuna mengine tuta comment.
kuko abumvise bumvise.
Waliosikia wamesikia.
Twumvise ko twambare ibigwanisha by'Uhoraho.
Ah, Tumesikia kwamba tuvae silaha za Mungu
kugira ngo tuneshe wa mwansi.
ili tushinde shetani.
Kwambara ibigwanisha ni ukubyambara gute?
Kuvaa silaha ni kuzivaa namna gani?
Ni ukwikura kw'ingeso zose mbi mu bugingo bwacu,
Ni kujivua tabia zote mbaya katika maisha yetu.
kuziyambura tukazikurako.
Tuvue tabia zote mbaya na tuziondoe,
Uko niko kunesha.
na hiyo ndo kushinda.
Uwo kuzambura ni ukugira gute?
Na kuvua hizo tabia mbaya ni kufanya namna gani?
Ni ukwihana ibyaha byacu kandi tukabireka.
Ni kutubu dhambi zetu na tuache.
Rero nta majambo menshi dufise tubandanya, reka tubaha akanya kugira ngo uwo byakoze ko yitunganye.
Hatuna mambo mengi ya kuendelea, tuwape muda. Yule ameguswa na neno aje kutengeneza mambo.
Umukozi w'Imana yavuze ko n'umwanya muto ukabwiye,
Mtumishi wa Mungu amesema kwamba ni muda mdogo tu unaweza ukatoweka,
kuko tutazi umunsi n'isaha.
kwa kuwa hatujui siku wala saa.
Birashika n'umunsi canke ejo canke uwundi umunsi, ivyo byose ni ibanga ry'Uhoraho.
Inawezekana leo au kesho au siku nyingine. Hayo yote ni siri ya Mungu.
Rero kubw'ivyo turabahaye kaze kugira ngo dusengere hamwe
Kwa hiyo tunawapa karibu ili tuweze kuomba kwa pamoja
kandi dusabane imbabazi
na tuombe msamaha na tumuombe Mungu msamaha katika yote,
kandi dusabe Imana imbabazi muri byose. Ibyo biraza kunezera Uhoraho.
na hiyo inamfurahisha Mungu.
Hama turindire umunsi Imana izoza gutora ishengero,
Tukiwa tukisubiri siku Mungu atachukua kanisa.
kuko twumvise ko ibihe bihaye bizana ibibi rwose.
Tumesikia kwamba muda unaokuja ni mbaya sana.
None uyu mwanya ni umwanya wo kwitegura.
Huu ndio muda wako wa kujiandaa.
Reka dufate iminota ingahe
Tuchukue kama dakika ngapi
turirimbe ururirimbo, hama uwiyumvise ko ashobora gusaba Imana imbabazi
tuimbe wimbo huu tukisubiri yule anataka kutengeneza,
turamuhaye kaze ngaha kugira abakozi b'Imana bamufashe.
na watumishi wa Mungu wako tayari kumsaidia.
Inamba 115 mu Kiswahili.
115 kwa Kiswahili ya Kongo.
Pendo la Mungu ni kubwa, pasha habari hiyo. Pendo la Mungu ni kubwa, mwanzo wa nyimbo zote, malaika waliimba, wachunga wakasikia, tunafurahi kujua pendo la Mungu ni kubwa, pendo, pendo kuu, pendo, pendo kuu, pendo, pendo kuu. Ko Mwami uri kumwe natwe, Mwami, ijambo ryawe ryashikanywe mu bana bawe kugira ngo bahinduke bakugarukire. None akanya Mwami, hezagira uwatanze iryo jambo, kuko nibyo Mwami wamutegetse ngo ahamagare Mwami bose baje kuri wewe. None Mwami yabikoze, muhezagire, hezagire ishengero, Mwami ubane natwe ibihe byose, kugira ngo Mwami wa mwasi ntadutware ubugingo, ariko Mwami twame kwiyumvira kukugarukira, kuko ari bwo buzima buhoraho. Urakoze Mwami, urakoze gitandara kizima, urakoze kuri kumwe natwe muri byose. Ni mu izina rya Yesu tubisabye, amen. Ama reka tubandanye na porogaramu yacu. Abagwaye ko bobafasha,
Wagonjwa ili waweze kusaidiwa,
ama mu nyuma turaca tubandanya n'amatangazo.
na baadaye tutaendelea na matangazo.
Turazi na muka profe nawe ko agwaye,
Na mke wa ndugu yetu ni mgonjwa.
abariho ngaha ejo twaramufashije mu masengesho,
Waliokuwepo jana tulimsaidia kwa maombi
kandi tubandanye tumufasha mu masengesho.
na tuendelee kuwasaidia.
Abakozi b'Imana bahaguruke.
Tuna dada yetu Dorote, naye hakuja, labda ni magonjwa, tulisikia jana kwamba anaumwa.
Turumva Dorote nawe ko agwaye, bishoboka ko yasibye kubera amagwara.
Reka tumuhe Pastor Sungura asabira abagwaye.
Muda huu wa wagonjwa, kuna hata vifungo vingine tofauti, ndo wakati wako, na ukipenda zaidi utatukuta siku ya posho, Jumamosi utakuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaendelea kuimba ule wimbo wa 115.
Turabandanya gatonya ndirimbo ya 115.
Maana pendo la Mungu ni kubwa.
Urukundo rw'Imana rurakomeye.
Kwa ajili ya upendo wake
Kubw'urukundo rwiwe
ndiyo sababu Yesu ameacha ufalme wa mbingu akashuka kumtafuta mwanadamu.
nico gituma Yesu yarekeye ubwami bwiwe aza kurondera umwana w'umuntu.
Na kupitia huo upendo ndio sababu sisi tunapata uponyaji.
Biciye muri urwo rukundo nico gituma turonka ubukiza.
Basi karibu kwa wimbo, na ukiamini Bwana atatenda.
Niwizera Imana irakora.
Imba utafakari wimbo huo.
O kubwa pendo, pendo kubwa. Kama magoti hayakuumize, kama magoti hayakuumize, shukisha magoti chini.
Pendo kubwa, pendo la Mungu
Mungu ni kubwa.
pendo la Mungu ni
Asante Yesu. Oh,
kubwa,
pendo,
pendo la Mungu ni kubwa.
oh, kwako uliye
Wachunga wakasikia, tunafurahi kujua pendo la Mungu ni pendo, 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 pendo kubwa, pendo la Mungu ni kubwa, pendo la Mungu ni kubwa, kwako uliye mbali.
kweli
Pendo la Mungu ni kubwa, anakuhurumia. Ukiendee kisima kinachotoka Golgotha, utaupata uzima katika pendo la Mungu. Pendo, pendo kuu, pendo, pendo kuu, pendo, pendo kubwa, pendo la Mungu ni pendo. Baba Mungu wa neema, mtakatifu, unayejaa wingi wa fadhili, pendo lako ni la ajabu Bwana. Mwimbaji anasema tunapokiendea kisima tutauona uzima. Yesu amekuja mbele zako, wewe uliye kisima, acha Bwana waone uzima, acha wauone uponyaji, acha Bwana wapate afya, acha Bwana waone amani katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakwenda kufungua kila vikamba ambavyo vinafunga maisha yao, ambavyo vinazuru maisha.
La Yesu, kwa jina la Yesu Bwana mtendee. Asante Mungu wa mbinguni, utakutana naye mahali alipo katika jina la Yesu. Ikiwa amelala, acha Bwana amke. Baba, ikiwa amechoka, acha Bwana apate tena nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mtetee sawa sana mapenzi yako Bwana, kwa kuwa naye mzao wa Ibrahimu. Yesu wangu, ninaachilia mamlaka juu yake, ninaachilia nguvu zako za uponyaji kwa jina la Yesu. Kata, haribu kila magonjwa yanayosumbua mwili wake Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Mpe amani ya mwili, mpe amani ya nafsi, mpe amani ya roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtakatifu Mungu uliye hai, na huyu Bwana amekuja mbele zako. Yesu amejua kwamba unaweza. Yesu anajua kwamba unaponya. Yesu anajua kwamba unafungua. Ninaachilia uweza ndani mwake katika jina la Yesu. Fungua, ponya kila magonjwa yanayozuru nafsi yake, kila magonjwa yanayosumbua mwili wake kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru magonjwa toka, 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 nenda mbali naye katika jina la Yesu Kristo. Namumpia Bwana uponyaji katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu pokea muujiza katika jina la Yesu. Ninaachilia mamlaka, ninaachilia nguvu za uponyaji ndani mwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunainua mkono, ajili ya wagonjwa wote ambayo wanamuweka katika mahali hapa.
Kuanzia sasa Bwana mtie nguvu na mwezeshe Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunamleta ndugu wetu adumu tena familia yake, tukimwombea uponyaji kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Anaposimama Baba asimame amepona kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu mtendee Bwana, mguse kwa jina la Yesu, akutane na muujiza wako kuanzia sasa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba Mungu, tunawaleta wazazi hawa ambao wamejifungua, bado wangali wadhaifu, tunawaombea uende uwaguse Baba, uende uwaponye kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Baba, neema yako Mungu yatosha mchana wa leo. Tazama taifa lako Mungu malilipo, wengi wamesumbuka. Ndiyo sababu Yesu ulipotazama mkutano Bwana ukalia ukasema, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
Tunainua mkono hata kwa wagonjwa ambao wako Afrika, ambao wako sehemu mbalimbali, wajawazito, kila wote unaotumika nao, hata mkono wako ukatembee kila mahali kwa jina la Yesu.
Bwana, tuma watumishi. Baba, ninatuma mamlaka, ninaagiza mamlaka ndani ya manyumba, ninaagiza mamlaka ndani ya mahospitali, ninaagiza mamlaka ndani ya vyumba vya maombi.
Bariki kila mipango yote ya kuzimu kwa jina la Yesu.
Walio wagonjwa wakutane na muujiza wako Bwana, wakutane na ishara yako, wakutane na ufungulivu, waone uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Damu ya Yesu itembee, malaika ya Yesu itembee, atembee tembee kila mahali, kwenda kuponya wagonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Amen. Ugende no kwizera. Reka dumuhe umwanya aduhe amatangazo y'uyu munsi.
Muda wa matangazo. Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana. Haleluya.
Itangazo rya mbere, Yesu n'Umwami.
Kila goti litakunjwa mbele zake.
Ati ivi ryose rizozingwa imbere y'Uhoraho.